Mheshimiwa Samia oye! Amenituma Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nije niwaambie kwamba serikali yenu ya awamu ya sita inayoongozwa na yeye haitamwacha Mtanzania bila kumhudumia, haitawaacha wanamnyangara bila kuwahudumia. Amenituma kuja kusikia wataalamu wanataka shilingi ngapi, pesa ije ijenge daraja hili watu wakaone mjusi huko. Mtapata majibu na mbunge atakuja kuwa wa kwanza kuwaambia nini cha kufanya, hatua gani tumeifikia ili daraja hili liweze kuunganisha. Mheshimiwa mbunge ameeleza ukweli, huku kuna historia kubwa sana, ingawa Watanzania wengi hawajajua. Mjusi huyu lazima ajulikane na mahali alipotoka. Eneo hilo pia ni eneo la kiutalii, watu wanataka kujua alikotoka, watu wangependa kuja kupiga picha alipotokea mjusi. Lazima tuharakishe hapa ili watu wafike eneo hilo, iwe ni fursa ya wanakata Mipingo, iwe ni fursa ya wanajimbo la Mchinga, iwe ni fursa ya wanawilaya Lindi na mkoa mzima wa Lindi. Tunalibeba hili kama jambo muhimu. Wazee wangu, baba zangu, vijana wote, nataka niendelee kuwahakikishia kuwa serikali yenu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ina mipango mizuri sana ya kuwatumikia wananchi kwenye sekta zote. Nimeona mmejenga, ujenzi umeanza. Nataka niwaambie pesa ambayo tumemtangulizia mheshimiwa ni milioni 250, sio mwisho. Wajenge waimalize, ziletwe nyingine 250 ili kujenga kituo cha shilingi milioni 500, kituo chenye hadhi anayoitaka rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kituo anachokitaka Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kijengwe kwa wananchi. Kitakuwa na jengo la mapokezi ambako madaktari watakaa hapo kusikiliza ugonjwa. Jengo la pili, jengo kubwa la kupima magonjwa yote yote yote. Hakuna safari za kwenda Lindi kupima, kila kitu unapima hapa hapa. Hiki kituo kikishakamilika na hiyo milioni 500, zitaletwa tena milioni 250 za kujaza vifaa majengo yote. Hivyo vifaa vya operation, vifaa vya kupimia magonjwa, vya kukupima tu ukiwa kwa daktari, vyote vitaletwa hapa kwa hiyo fedha ikaletwa. Kwa hiyo fedha kuja hapa inakaribia kama milioni 750, lakini italetwa kwa awamu awamu. Wazee wangu, mama zangu na vijana wote, kazi hii mzuri inayofanywa ya kuwasikiliza wabunge na kutekeleza ni maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na fedha hii tukishazileta tunazifuatilia kwa ukaribu, na sisi wasaidizi kazi yetu kuja kuona kama kazi inakwenda. Hivyo nikishatoka hapa nampigia, kazi ya Mvuleni Kijiweni imeshaanza tena kwa viwango, na mimi nimejenga leo. Wananchi, hapa tunaleta saruji, hapa tunaleta nondo, na wasii sana kila mmoja awe mlinzi wa nondo zetu na saruji zetu. Maeneo mengine vitu vinaibiwa alafu jengo halikamiliki. Tumekuwa kwenye shida ya muda mrefu, hakuna kituo cha afya, tunakwenda Kitomanga mbali, nalipa na nauli. Ukiwa mgonjwa lazima ufuatane na muuguzaji, lazima ubebe na vyakula. Sasa hakuna vyakula, hakuna msindikizaji, msindikizaji atatembea tu kwa miguu hapa. Tusiruhusu nondo, saruji kuibiwa hapa. Mimi naamini kwa kituo cha afya kilichoko hapa Ambako pia kuna miji mingine na vijiji huku kunaweza kuwa na dharura, atafikiriwa mbunge na kwa kuwafikiria nyie kwa kuleta angalau ambulance ilale hapa hapa, ili kutokea mahututi atoke hapa akimbizwe kwenda hospitali ya wilaya na mkoa. Haya yote ndio malengo ya serikali kwenu. Hizi dua hizi ziendelee kwa Mama Samia kama ambavyo mmefanya hapa. Ni kweli lazima sote tuungane pamoja, kila mmoja na dhehebu lake, wale Waislamu kwenye misikiti, Wakristo kwenye makanisa, na wale wanaoamini kwenye miti mikubwa, nenda hapo hapo kwenye mti mkubwa kaseme dua dua, si ndio jamani? Vizuri sana.
Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya. Hatuna mashaka sisi Wanamchinga hata kidogo na Watanzania wote kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Kwa kweli tunakushukuru sana kwa kuja kutuwekea kuangalia huu mradi wetu wa kituo cha afya. Wananchi hao wameniambia tunataka mradi uishe, sijui tutamwandalia nini.
Tulikuwa tunapata adha kabla ya kituo cha afya. Tulikuwa tunaenda Lindi kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tutavyojengewa kituo cha afya hapa kitatusaidia sana, kwa sababu adha yetu ilikuwa ni usafiri wa shida, tunatumia gharama nyingi tu. Tunamshukuru Rais wetu kutuletea hiki kituo cha afya, kitatusaidia sana.
Yaani namshukuru Rais Samia Suluhu kwa kutuletea kituo cha afya hapa kwetu. Yaani tulikuwa tunapata hadha kubwa sana, hasa hasa kwa sisi akina mama kwa upande wa kuhusu kuzazi au kujifungua. Pengine mtu unalazimika upande pikipiki uende Kitomanga. Hiyo njia ya Kitomanga jamaangu, kutoka Mvuleni mpaka upate Kitomanga, na wakati uchungu umeshakushika hali inakuwa sio na haiwezekani. Kwa maana naomba kwa kila hali hiki kituo ikiwezekana baada ya miezi mitatu tukiishe, kutokana si wazazi tunapata shida kishenzi.
Kiukweli zaidi tulikuwa tunapata hadha nyingi tu kutokana na swala la huduma ya afya. Ilikuwa tukitaka huduma za afya tunatoka hapa tunaenda Kitomanga, Lindi, Nyangao aidha Ndanda. Lakini kwa sasa hivi baada ya kusikia kwamba kituo cha afya kinakuja Mvuleni, kwa hiyo tumefarijika sana kwenye hili, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana.